Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye tovuti ya Wizara ya Fedha upo mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali mwaka 23/24. Mwongozo huu wenzetu wa TAMISEMI walikutana kati ya tarehe 17 mpaka 21 kuujadili na kuona namna ya kuutekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo mengine, wamezigawa halmashauri zetu katika makundi manne. Kundi la kwanza ni kundi ambalo ziko halmashauri 9. Halmashauri hizi 9 zimewekwa kwenye kundi la kupeleka 70% ya mapato yasiyolindwa kwenye maendeleo. Kundi la pili lina halmashauri 17. Kundi hili limepangiwa kupeleka 60% ya mapato yasiyolindwa kwenye maendeleo. Kundi la tatu lina halmashauri 102. Kundi hili limepangiwa kupeleka 40% ya mapato yasiyolindwa kwenye maendeleo. Na kundi la tatu ambalo ndio kundi halmashauri ya Handeni mjini iliyopo, kundi hili lina halmashauri 56 ikiwemo na Korogwe na halmashauri nyingine nyingi ambayo ingekuwa na muda ningezitaja. Halmashauri 56 zenyewe zimepangiwa kupeleka 20% tu, 20% tu ya mapato yasiyolindwa kwenda kwenye maendeleo. Tafsiri ya jambo hili ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Jambo hili linapeleka umaskini kwa wananchi wote waliopo kwenye halmashauri hizi, na jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, literally halikubaliki. Jambo hili halikubaliki. Ukisema kwamba makusanyo yetu ya ndani, yasiyolindwa 20% tu ndio iende kwenye maendeleo, tafsiri yake ni kwamba tutawa discourage. Kwanza tutawa discourage walipa kodi. Mlipa kodi anataka akilipa kodi yake, ushuru ukikusanywa, aone hospitali pale kituo cha afya kimejengwa, aone madarasa yanajengwa kwa fedha anayokusanya. Sasa tukiwa tunakusanya alafu 80% yote tunaenda kuinywa chai, tunaenda kuitumia kwenye mafuta kwa ajili ya usimamizi, hii haitakuwa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii itatusababishia matatizo, kwa sababu mbali na kuwa discourage walipa kodi, wanufaika wetu wa 10% zile tunazokopesha, tulivyokuwa tunatenga 40% tulikuwa tunapeleka 10% kwa kuwakopesha wananchi, kuwakopesha kina mama, vijana na walemavu. Lakini ukitenga 20% inamaanisha hata hiyo fedha ambayo unawapelekea inapungua, wanufaika watakuwa wachache. Tafsiri yake ni kwamba tunatengeneza nchi yenye matabaka makubwa. Wale wenzetu ambao wamepangiwa kupeleka fedha nyingi kwenye maendeleo ndio na fedha zao za kuwawezesha wananchi wao zitakuwa nyingi, lakini na miradi watakayotekeleza kwenye maendeleo ni mingi kuliko ambavyo sisi tutatekeleza. Sasa hatuwezi kufanya hivi halafu eti wao TAMISEMI wanasema eti tukishaondolewa zile 20% tukabaki kwenye 20 ya fedha ya maendeleo, eti watalipa madeni ya watumishi wasiokuwa walimu. Ukimlipa madeni mtumishi asiokuwa, huo ni wajibu wako na ni jambo zuri kufanya. Wanasema wataleta stahiki kwa wakuu wa idara, huo ni wajibu wenu na ni jambo zuri kufanya. Nasema ni wajibu wenu kwa sababu vyanzo vyote vya mapato kwenye halmashauri mmevichukua nyie, kwa hiyo mna wajibu wa kufanya haya. Ukisema mtaongeza OC proper, vyote hivi unavyoviongea vinaenda tu kusaidia uendeshaji wa halmashauri. Lakini ikiwa sisi tulikuwa tunatumia mapato ya ndani kujenga zahanati pale Kwedizando mwaka juzi, mwaka jana tukajenga Mankinda zahanati kwa fedha za ndani, na mwaka huu tumejenga pale Bangu zahanati kwa fedha za ndani, na tulikuwa tunatarajia kwenye mwaka huu wa fedha tunaopitisha bajeti tukajenge zahanati kule Kolbaka. Sasa nyie mmechukua fedha zote, tuambieni sasa, je, mtatuletea fedha ili tujenge zahanati hizi ambazo tulikuwa tumepanga kujenga?
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Taarifa kutoka wapi? Haya, mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi. Nataka kumuongezea taarifa mheshimiwa anayezungumza kwamba TAMISEMI kuzisaidia hizi halmashauri ambazo wamezipunguzia 40% kwenda 20% ni kuhakikisha wanapeleka miradi ya kimkakati ili kupandisha mapato kwenye hizo halmashauri, au kama hizo halmashauri zilishatengewa miradi ya kimkakati ikamilike ili kuzisaidia kupandisha halmashauri hizo, sio kutoa hizo 40%. Tutasaidiaje wananchi wetu?
Mheshimiwa, ni taarifa ni swali?
Ni taarifa nilikuwa namuongezea mheshimiwa anayezungumza.
Mheshimiwa Ruben, napokea taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa ya mbunge aliyetoka kunipa taarifa ambaye anatokea Momba na halmashauri yake ni miongoni mwa halmashauri ambazo zimetengwa ili ziingie kwenye 20% na fedha zote ziende kwenye matumizi ya kawaida badala ya kwenda kwenye matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema aliyenipa taarifa, halmashauri hizi lazima tuje na mpango wa kuzisaidia. Swala sio kuzifanya ziwe likizo ya maendeleo. Hatuwezi kuzipa likizo ya maendeleo. Eti wao wanakusanya 80% yote wanakula, 20 ndio inaenda kwenye maendeleo. Hii si sawa. Hii haikubaliki. Miradi yote ya kimkakati mmewapelekea magiants. Miradi ya kimkakati mmewapelekea magiants. Ukija kwenye mradi wa tactic, ukija tier 1 ya tactic iko na magiant, majiji makubwa. Tier 2 ya tactic iko na magiant, majiji makubwa. Halafu tier 3 ndio tuko sisi wachovu ambao ndio tena mnatunyang'anya na mapato, halafu na tier 3 yenyewe hamuitekelezi. Hii si sawa. Wenzetu mnapanga wapi? Huu ni utafiti wa wapi? Mmefanya wapi? Mimi nataka niwakumbushe, ukisoma 5 years development plan tulionayo inasema ukurasa wa 12 inasema the aim of the fifth phase was to increase development spending to the tune of 30 from 30 to 40%. Huu mpango tuliujadili hapa, tukaupitisha hapa. Nyie mnawezaje kujifungia chumbani na kubadilisha bila kuja kutuambia hapa? Yaani mnawezaje kufanya hivyo? Yaani halmashauri zote 56 ziparalyze tu kwa sababu nyie mmeamua. Hii sio sawa. Hii sio sawa. Waziri atakapokuja kufanya hitimisho hapa atuambie sisi wa Handeni pamoja na halmashauri nyingine nyingi kama ilivyo Mpimbwe, Kasulu, Handeni TC, Nyang'hwale, Nzega, Mtama, Iramba, Ikungi, Longido na Mtumbo na maeneo mengine yote, mtakompensate vipi kwenye hii fedha tuliokuwa tunapeleka kwenye maendeleo?
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Baada ya kusema nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha. Tunakushukuru sana kwa mchango wako.